Forgive.
But na forgive tu exactly, yeah.
It's a Holy Thursday.
So vita alitufanyia haikuwa poa kabisa. Actually hiyo time nimefanya hizo vitu zote, but yani mashida zilikuwa mingi.
Family, friends,
Yeah, exactly. So people wanaongea vitu mingi, you know, now vitu mingi zilianza kuhappen pia. Unasikia, oh, huyu alisacrifice bibi yake, oh, huyu, let me tell you things really, watu walisema vitu mingi.
mtoto anataka
Watu walisema vitu mingi sana. Watu walisema vitu mingi sana. How comes yeye hakuumia? I'm like, sasa huko kwa gari na sisi utajua aje?
Oh, walikuwa wakufe wote.
Au haukuwa, kwani ulikuwa unataka tuende? Alafu okay,
It is an accident.
exactly. So that is how it happened. But now so the bills kulipwa, it just like I said, ilikuwa kama miracle tu, juu kwa the same ward Talisha alikuwa, mtoto alikuwa anakaa next kwake kwa bed.
So from there, the bills.
Kuna mamake aliniambia nipige picha ya huyu mtoto alafu nitume kwa namba fulani. So the number happened to be ya Ndung'u Nyoro, huyu tu mmoja, huyu affect huyu wasome huyo, yeah.
Watoto wasome. Oh,
So mi sikuwa najua, aliniambia tumia anko ya huyu mtoto. So mi nikajua that time alikuwa anasaidianga watu hii mostly kufanywa surgeries, wale watoto wa surgeries. So mi sikuwa najua, nikamtumia. Late after one day hiyo namba inanipigia.
Hiyo ya Ndung'u Nyoro. Wow.
Ananipigia ati, "What were you doing at KNH?" Nikamwambia, "You now have a kid called Talisha, tulipata accident." Akaniambia, I want to know about Talisha. Who's Talisha?" Alinipigia tukaongea for one hour. Akaandika the same time tunaongea, the same time ana type.
Oh, ana type. Huyu Dongo, huyu moja, huyu Ndung'u Nyoro.
Huyu mmoja huyu, huyu tu.
Aya, ehe.
Through that akamake post kwa Facebook. From there, hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona message ya Sendwave kwa simu yangu. Watu walituma pesa.
Bili ilikuwa ya how much?
Bili ilikuwa sahii imefika karibu 2 million na bado ndio ameingia bado kwa hospitali. Tulianza mapema sasa ndo tupate do. Sasa tulikuwa tunatumia watu wengine, hiyo ni watusaidie wapi, hata wezi repost. But now wakina Kate Actress walianza kupost. I guess kila celebrity mwenye nilikuwa najua walitusaidia kabisa.
Akin Ndung'u Nyoro akapost,
Ndung'u Nyoro alipostinga akaweka hiyo message ikaenda kila day.
pesa ikaanza ku
Alikuwa actually after 12 hours tulikuwa tumefikisha 1 million, and then the next day bado tena hivyo, and that is now bili ya Talisha tulilipa yote tu
wow. Online.
online.
Hawa ma celebrities ulikuwa unawajua at all?
Sikuwa nawajua, hatukuwahi kutana nao.
Hakuna mtu ulikuwa unajua.
Kate Actress ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupost kwa ma celebrities wote.
Na wajui
Willis Raburu siwajui. So tulikuwa tunawatumia tu, tukaeka huko akiendanga, ilikuwa kila mahali. Sasa mablogs zimeanza kuandika nini nini. So hivyo ndio story ikakuja, Talisha akakuwa kila place. So the same way mama yake alikuwa anasema, you know, one day utakujulikana Talisha, siku moja utakuwa hivi. Hizo vitu zote tunaona saa hizi zina happen tu.
alijulikana through this accident.
Yes. So kwa hii life nilikuja kujifunza kitu moja, sometimes bad things normally happen. Bad things normally happen, but there's always a blessing in every dark thing in happen kwa maisha yako.
Wow.
Inaitwanga blessing in disguise.
Yes.
So you don't have to question God, you don't have to, inakwanga will ya God. Na kila mtu kuna purpose vile, hata wewe ndio ufike mahali penye uko, kuna kitu ile hii happen ndio ukafika mahali penye uko.
Yeah.
It's only you wewe mwenyewe ndio unajua tu. So watu watakuwa na kujudge, the world normally judge, inakujudgingi very harshly. Kwanza anze kuona una drive, unafanya nini, they'll judge you so harshly without even knowing the process.
Yes.
Because nashangaa, kwani Mungu haizingi bariki mtu? Mungu haizi kupatia hizi vitu zingine zote. So many people came through. Talisha akaanzanga therapy sessions. Actually, place alikuwa anaenda, they gave her like a full month therapy session for free.
Wow. Physio.
Then kuna madam fulani anakaa hapa Karen. That's why nasema for a purpose.
For a purpose, yes.
So huyu alikuja hapo alinipatianga 250,000 zangu tu za kukaa nazo, then aka deposit huko, I guess ilikuwa karibu 300,000 za therapy za Talisha tu.
Wow. Kusaidia.
And he said, anytime you need any help for a period of 6 months, tell me anytime.
Wow.
Sasa hiyo tulikuwa tunatumia cab. Hey, Pesa unalipa cab in a week umetumia kitu kaa 25,000. Hey, aje.
Kwa hospitali.
Sasa ni kwenda, alafu Talisha alikuwa na very heavy drugs zenye lazima ulikuwa umeandikwa na daktari huo surgeon, kwenda lazima sijui uende wapi. So madawa zilikuwa mingi, alafu hiyo time pia wezi walikuwa wengi juu hiyo time bado nilikuwa home. So kuna mtu anaweza kupigia tu simu, "Hi, I'm the doctor of baby Talisha, she needs medicine." Tena mtu ananibia, kuna mbaba alinibia pesa za kuchangwa akanibia 10,500.
Na ni ya kuchangwa.
Wewe huyo mtu na maybe unanisikiza hapa wewe.
Na ni ya mgonjwa. Ati alikupigia akakwambia nini?
But akaniambia mtoto anataka dawa
Na wewe
Oh yeah.
juu si unajua ni zile dawa zenye wanadungwa nini vitu kaa hizo, but juu I'm owning hiyo story kwa online, si ndio?
hujui. Jesus.
So they normally take advantage of getting the money. Watu wengi wanaibiwanga, by the way, through that.
So wewe ukatuma.
So mi already ni mtoto, hii pesa zimechangiwa ya mtoi already. Matanga watu walicome through, ma committee huko home, brother yangu na amefanya hizo vitu zote. My brother really helped me a lot. I really don't know. And my dad, anaitwanga Ridon, is my only brother, and I really love that guy, and may God just bless him for me.
Thank him. Thank him now. Oh, wow.
Yes, and my mom also alikuwa pale. Babangu najua yeye anakuwa na high blood pressure, so I was so strong for that guy ndio asione any emotion kwangu, ndio I feel like, you know what, babangu na huyo demu alikuanga hivi juu mastori, juu hata huyo demu alikuwa ametengeneza script ya babangu, juu zile story za babangu anapiganga nazo pia ni kama za huyu.
Kumedhoka. Marafiki. Jaba. Ni za Roja.
So akatoka therapy ndo hizo, tukafanya therapy for like 2 years back to back, being there to change the diapers, juu sasa life yake already ilikuwa imerudi zero.
Mtoto akatoka, akarecover. Yes. Sasa tuanzie. Mtoto amerudi, baba mama, very young, kazi sasa full time ni ya mtoto.
Yes. Yep. Sasa kazi yangu ilikuwa mtoto tu.
Kai.
Sasa tukafanya, nikachapachapa hapo kidogo, kajaribu, ikafikia mahali sasa ikabidi, mimi sasa stress zitaniua, wacha nirudi kazi, nianze kufanya tu photography. So kuna pesa ilikuwa imebaki hapo, nikasema okay, I still have to take care of this family. So nikaenda nikanunua cameras, laptop, nikaanza. That is how nilianzanga sasa, nikaanza kurudi tu job. Nikaambia see, in case you have any event unataka kufanywa coverage.